Ya, karibu tena katika kipindi bora kabisa kipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu. Kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Langu jina Mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili ni mkurugenzi wa Grace Products Limited. Kipindi hichi kipo hapa kwa ajili ya kukujuza masuala mazima ya urembo na vipodozi vyenyewe ambavyo unatakiwa utumie, si vipodozi vingine, ni vipodozi ambavyo vimetengenezwa kutoka kampuni ya Grace Products Limited, ambavyo vipodozi hivi vimetengenezwa kwa kutumia mazao ya nyuki, matunda mbalimbali, lakini pia na asali, ambayo asali hii watu wengi wanadhani kwamba ni asali special kwa ajili ya kula tu, lakini kumbe unaweza ukaitengeneza ukaiweka kwenye vipodozi na ukaipaka kwenye mwili wako na ngozi yako ikaonekana laini na nyororo wakati wote. Lakini vipodozi hivi vinapatikana katika maduka yote ya vipodozi, maduka mangi mangi, kwenye supermarkets, lakini duka lolote hata lililoko hapo jirani yako unaweza kuvipata hivi vipodozi. Lakini pia unaweza kutupata katika YouTube. Utakutana hapo na vipindi vyetu mbalimbali vya Grace na Asili Yangu. Hapo utajifunza vitu vingi sana kuhusiana na hivi vipodozi vya Grace. Twende break fupi.
Yawezekana umetumia sabuni nyingi bila matokeo yoyote, lakini kama hujawahi kutumia sabuni za Zoazoa, hujawahi kuoga wewe. Sikiliza nikwambie, katika kulinda ngozi yako unahitaji sabuni za asili zitakazofanya ngozi yako kuwa kwenye muonekano mzuri bila kuwa na matatizo yote ya ngozi. Ndiyo maana Grace Product wamekuletea sabuni hizi za asili, yani Grace Zoazoa Manjano Soap, Grace Zoazoa Aloe Vera Soap na Grace Zoazoa Honey Soap. Uzuri wa sabuni hizi zitafanya ngozi yako kubaki kwenye ulinzi imara dhidi ya magonjwa nyemelezi ya ngozi. Lakini pia kwa wewe mwenye matatizo yote ya ngozi, sabuni hizi ndio suluhisho.
Binafsi nimeanza kutumia sabuni ya Zoazoa, ndo nilioanza nayo, ambayo inazalishwa na Grace Products.
Imeleta majibu mazuri.
Usijiulize jinsi ya kuzipata, kwa sababu kila duka la vipodozi na duka la mangimangi lililopo karibu yako hizi sabuni zimetapakaa. Au fika katika ofisi za Grace zilizopo Segerea Mwisho ujipatie bidhaa hizi zote kwa urahisi. Kwa ushauri zaidi au mawasiliano, wapigie simu namba zifuatazo: 0782805777 na 0758999993. Ipende ngozi yako kwa kutumia bidhaa bora za asili kutoka Grace Product.
Kama unavyoniona mimi ngozi yangu sijachubuka nini hii, niko vizuri.
Ya, tumerudi tena kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Tuko hapa kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Asante sana Grace Products kwa kuweza kudhamini kipindi hiki, na ninaamini utakuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka pale tutakapofikia tamati. Leo tuko na dokta ambaye dokta huyu ametokea katika hospitali kuu ya taifa Muhimbili na ana mengi leo ya kuzungumza na sisi kuhusiana na madhara ambayo unaweza kuyapata kwa kutumia vipodozi vya ambato sumu. Kuna wengine hawatambui kwamba ukitumia vipodozi vya ambato sumu vinaweza vikaleta madhara makubwa sana ambayo baadaye ukajikuta unajutia. Tutaangalia katika engo tatu kwa siku hii ya leo. Tutaangalia huyu mtumiaji wa vipodozi vya ambato sumu anawezaje kumzuru mtoto ambaye yuko tumboni mwa mama, lakini pia anawezaje kumzuru na baba. Haya yote tutakwenda kuyapata na kuyasikia kwa sababu dokta yuko hapa. Nitamhoji maswali mengi na naamini kwamba utajifunza mengi kupitia dokta huyu, na wewe mwenyewe utaamua aidha kusuka au kunyoa. Dokta,
Naam,
karibu sana.
nashukuru sana. Nimefurahi sana kuwa kwenye kipindi cha leo.
Yeah.
Yeah.
Karibu sana mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu anatamani kufahamu jina lako, unaitwa nani, na kama nilivyosema hapo awali umetokea Muhimbili na uko kitengo gani, alafu tutaanzia hapo kuzungumza kuhusiana na madhara yatokanayo au mtu ambaye anaweza kuyapata baada ya kutumia vipodozi vya ambato sumu.
Okay, mimi naitwa Dr. David na niko Muhimbili National Hospital, niko pale CPL.
Yeah.
Nimefurahi kuwa kwenye kipindi cha leo sana, na mambo haya ambayo yanazungumzwa yana faida kubwa sana kwa sababu yanazungumzia kuhusu afya. Afya. Na afya ndio jambo la msingi. Wanasema kuwa Mtaji namba moja kwa binadamu ni afya. Na unaweza kuwa na vitu vingi, lakini ukikosa afya ni vitu vingi unavipoteza na unavikosa na unashindwa kufanya vitu vingi. Kwa hiyo mtaji wa kwanza ni afya.
Nimelipenda hilo neno, hiyo slogan nitakuwa natembea nayo. Mtaji namba 1 ni afya.
Ni afya.
Mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu, kama ulivyomsikia Dr. David amesema kwamba mtaji namba 1 ni afya. Sasa hiyo namba 1 ni afya. Tutakwenda kusikia mengi leo kuhusiana na huo mtaji namba 1 ni afya.
Kabisa.
Dokta, leo natamani tujikite kwenye masuala ya mtu ambaye ametumia vipodozi vya viambata sumu.
Naam.
Especially mimi pia mmoja wapo. Nilishavitumia sana na madhara yake nimeyaona makubwa sana, na mara nyingi nimekuwa nikizungumza kuhusiana na madhara ambayo nimeyapata, sawa eh? Na changamoto ambazo nilikutana nazo wakati natumia, na mwisho wa siku naishia sasa hivi kujitibia. Sasa nimefurahi leo dokta uko mahali hapa. Naamini kwamba labda kwa sababu najua wakati mwingine wanasemaga kwamba nabii hakosi heshima, eh? Si ndio? Isipokuwa wapi? Dokta, sasa natamani leo watu naamini watafurahi kwamba dokta yuko hapa.
Yeah.
Wengi naamini walikuwa wanajiuliza maswali mengi kuhusiana na hivi viambato sumu, na ukizingatia kwamba wengi huko mitandaoni nao kutana nao wanaona kama vile huyu mama ni mfanyabiashara tu, anatafuta tu kujifagilia ili aweze kuuza nini vipodozi vyake.
Yeah.
Niwe mkweli, sio kweli. Lakini baada ya mimi kuumizwa sana na viambato sumu, ndivyo vilinifanya leo nimepata fursa ya kuweza kutengeneza hivi vipodozi, na hatimaye leo ngozi yangu iko vizuri.
Okay.
Kwa hiyo na maana mimi nimejiganga mwenyewe, japo nyuma daktari Msaga mganga ajigange, mimi nimejiganga.
Kabisa. Ajigange.
Sasa dokta, nimezungumzia hao watu watatu.
Okay.
Sasa nataka tuende tuanze kwenye upande wa mtoto. Kuna uhusiano gani hapo kwamba mimi ndo napaka vipodozi, sawa, na mimi ndio mama mjamzito, lakini inasemekana kwamba mimi ninapaka vipodozi kama nina ujauzito, vipodozi vinakwenda kumdhuru mtoto. Ni vipi hapo? Kwa sababu mimi namuonaga mtoto kama yuko ndani yuko kwenye kamfuko kake, yani hawezi kuguswa na kitu chochote, lakini sasa vile vipo viambato sumu vinawezaje kwenda kumgusa mtoto?
Yeah. Asante sana. Kwanza nikupongeze sana, lakini pia niwaambie hata watazamaji kwamba kama tulivyosema, mtaji namba moja ni afya, na hivi ambavyo vinazungumzwa, watu wengi wameathirika na haya matatizo ya kiafya, lakini wengi hawajui chanzo chake ni nini.
Asante sana. Yeah.
Kwa mfano tena tunashukuru sana ambavyo na wewe upo kwenye hii program ya kuendelea kuelimisha hasa Watanzania, hasa hasa wanawake wanaotumia viambata sumu, mafuta yenye kemikali. Mnatusaidia kwa sababu kadiri ambavyo unazungumza nao na kuwaelimisha, inawapa upana, wanajikinga mbali na hayo madhara. Sasa nianze kwanza ambacho umeniuliza. Kwa kawaida unavyotumia viambata sumu, tunavyozungumzia kwa mfano mafuta ya kina mama wanaotumia cosmetics hizi, wanatumia kujipaka kwenye mikono, usoni, sehemu mbalimbali za mwili, akiwa ni mjamzito. Katika mfumo wa ngozi, nitaanzia hapo, kuna vinyweleo, na vile vinyweleo huwa vinapita mpaka kwenye mishipa ya damu. Kuna matundu ambayo kwa hayo jasho huwa linatoka, lakini kwa hayo tena kuna vitu au ambavyo unavipaka huwa vinapita hapo hapo kuingia kwenye ngozi zetu, na vinapopita kwenye hayo matundu katika ngozi yanaenda katika layer za ngozi, na kwenye hizo layer za ngozi kwa chini kuna mishipa ya damu. Sasa kadiri ambavyo anatumia viambata sumu kujipaka, huyu ni mama mjamzito sasa, zile kemikali zinapenya kuingia kwenye mishipa ya damu. Zinapopenya na kuingia kwenye mishipa ya damu, mtoto ambaye yuko tumboni huwa anategemea 100% anategemea damu ya mama yake kupata chakula, damu ya mama yake kupata oxygen, na yeye pia mtoto huwa anajisaidia. Kwa hiyo manake mfumo ule wa damu ndio unaomsafisha pia na mtoto anapojisaidia
Mtoto akiwa tumboni anajisaidia?
kabisa kabisa.
Kwa hiyo anapokuwa anajisaidia anatoa taka mwili, ndivyo ambavyo anatumia tena mfumo huo huo wa damu ya mama yake.
Mm.
Umeona?
Yaani labda utusaidie hapo.
Mm.
Unasema natumia mfumo wa damu ya mama yake, si ndio?
Aha. Mm.
Yaani inapitia wapi? Kwa sababu nikimwangalia mtoto mle ndani anakuwa yuko kama kwenye kinani fulani hivi.
Mm. Okay. Mm.
Yaani mle anakuwa kama yaani kutokana na picha tunavyozionaga.
Yeah. Kwenye embryo, hicho kimfuko cha uzazi ambacho ndani yake kunakuwa kuna fluid, wanaita amniotic fluid, ni maji maji ambayo yanamzuia mtoto asiweze kupata shida.
Eh. Eh. Mm. Mhm. Mm.
Sasa katika kitovu cha mtoto huwa kimeunganikana na mama yake, na ni kupitia hapo ndipo ambapo tunategemea mtoto anapata mawasiliano yote hayo.
Mhm. Mm. Labda mtoto kitovu kinaunganika na mama yake, yaani kinakuja kwenye kitovu cha mama au sijaelewa hapo?
Mm. Aha. Ni kwenye tunaita ni placenta.
Ya, ha, ha, ha.
Ehe. Kwa hiyo kile kitovu cha kinapokuwa kwa mtoto kinapounganika na mama yake, kwa hiyo kinatengeneza, mama anapitisha chakula, anapitisha vile vitu ambavyo mtoto anavihitaji kupitia hiyo njia ya placenta.
Mm. Mm. Okay.
Ehe.
Mm.
Kwa hiyo sasa, na vyote hivyo vinafanyika kupitia damu ya mama yake. Umeona?
Mm.
Sio damu ya mama inaingia kwenye damu ya mtoto, ila kupitia kwenye placenta ile damu kuna vile virutubisho.
Mm. Mm.
Mama akila chakula vinapita lakini kwa mama ya mtoto wake.
Kuna virutubisho fulani vinapita kwenye damu ambapo anakwenda kupata na mtoto. Okay. Mm.
Kama ni oxygen inapita kupitia damu ya mama yake, lakini inapita kwenye ile placenta.
Mm.
Ikipita pale haipiti kama damu, inapita kama virutubisho.
Okay.
Umeona? Na ndio maana wanasema wanaweza kama mama ni ana ukimwi lakini mtoto asipate.
Mhm. Mm.
Sawa? Tutaangalia wakati mwingine, lakini tunapozungumzia sasa viambata sumu, huyu mama anapoendelea kutumia ndani ya mwili wa mama, ndicho ambacho nataka nikigusia hapa cha msingi kwenye hili swali.
Mm. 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 Mm.
Mama anapoendelea kutumia hivyo viambata sumu ndani ya mwili wa mama kunakuwa na ongezeko la kemikali kwenye mwili wake.
Mm.
Kunakuwa na ongezeko la kemikali ndani ya mwili wa mama.
Mwili wa mama hapo tunaongelea ya.
Mwili wa mama.
Mm.
Na inapoongezeka katika mwili wa mama kuna vimiminika. Napenda kuviita, vinaitwa kitaalam fluid. Ni tofauti na kusema damu.
Mm. Mm.
Kuna fluids. Fluids zipo ambazo ni intracellular fluids na extracellular fluids.
Mm.
Yaani ni maji maji ambayo yanaweza kupatikana ndani au nje katika mwili wa mtu, lakini ni ndani humo katika seli.
Mm.
Sasa ni kitaalam.
Hicho ni kitaalam zaidi, mnajua nyinyi madaktari eh.
Sasa nataka nizungumzie hapa ili waelewe na watazamaji madhara yanayopatikana anapoendelea kutumia hizi cosmetic akiwa ni mjamzito.
Mm. Mm.
Zile kemikali zinapoingia ndani ya mwili wa mama zinaingia kwenye mfumo wa damu. Zikiingia kwenye mfumo wa damu, seli za mama ambazo zinakuwa zinabeba oxygen, zinabeba chakula, zinakuwa zinabeba vitu vingi, hata kinga ya mama zinakuwa zinabeba.
Mm. Mm.
Zinazofanyika zile chemical zikiongezeka ndani ya mwili zinabadilisha mfumo wa mama. Kwa mfano, yule mtoto anavimiminika, anakaa navyo ambavyo vinamlinda, yale majimaji.
Mm. Mm.
Yale majimaji yana temperature husika.
Mm.
Yale majimaji pia yana pH husika kwa uwezo wa Mungu ambao ameuweka.
Kwa uwezo wa Mungu. Mm.
Kadiri ambavyo anatumia zile cosmetics, zile chemicals zikiingia kwenye mwili zinabadilisha ule mfumo.
Mm. Mm.
Unajikuta wakati mwingine ule mfumo wa yale maji kama pH yake ilikuwa ni kadhaa, unajikuta inaweza ikaongezeka au kupungua kutokana na hivyo viambata sumu.
Mm. Mm. Kutokana na hivyo viambato sumu yeah. Mm.
Kwa kinachofanyika, mtoto anaanza kuwa uncomfortable.
Mm. Mm.
Unakuta mtoto anaanza kupata madhara.
Mm.
Na hii inapelekea kitu kimoja. Kadiri ambavyo zile kemikali zinaongezeka kwenye mwili wa mama, unajikuta hata wakati mwingine, hapa nazungumzia madhara ya kwanza, mtoto anaweza kazaliwa amekufa.
Kwa sababu ya kemikali.
Stillbirth. Yeah, anazaliwa amekufa. Kwa nini?
Mm.
Madhara ya kwanza, kumbuka nimesema
Mtoto anakula sumu sana.
sumu inapoongezeka, kumbuka nimesema damu ya mama inasaidia kubeba oxygen ya mtoto wake, si ndivyo?
Mm. Ah. Ah.
Kwa hiyo unapotumia kemikali inavyozidi kwenye damu,
Mm.
Zile seli ambazo zinabeba oxygen kwa ajili ya kuzungusha kumpitisha hata kwa mtoto wake, kemikali inapozidi, inapokuwa inazidi, zile seli zinaanza kukosa uhalisia wake.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa ile kemikali concentration inapoongezeka, zile kemikali unajikuta nyingine zina undergo tunaziita turgidity. Turgidity zinakuwa zinasinyaa. Ehe, yani zinaanza kusinyaa. Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu kemikali imezidi, concentration ile kemikali imeongezeka sana. Kwa hiyo inachofanya maji ya kwenye seli yanaanza kutoka kuja nje ku maintain. Kwa maji yakitoka kwenye seli kuja nje, kwa sababu kemikali ya nje ni nyingi, kwa unaikuta ile seli inaanza ina shrink.
Mm. Mm. Shrink.
Ehe.
Mm.
Kwa hiyo inachosababisha seli inaanza kusinyaa. Kadiri ambavyo inaendelea, nini kinatokea? Mtoto anaanza kukosa oxygen halisi kwa mama.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unajikuta baadaye mtoto anazaliwa amekufa. Unakuta mtu anauliza mbona mara kwa mara tena. Wakati mwingine viambata sumu sometimes vina madhara kwa huyo mama mwenyewe anaotumia, ana allergic reactions, hajui.
Mm.
Kwa hiyo unajikuta mtoto anazaliwa amekufa.
Mm.
Madhara ya pili kwa haraka, mtoto anaweza ikamsababisha miscarriage.
Mi wala sitaki useme kwa haraka, nataka tuende taratibu.
Ehe. Okay.
Mm.
Wakati mwingine inaweza kaleta miscarriage.
Mm.
Mama unamkuta mimba yake imepata vizuri, Mungu amemjalia, amecheki na ultrasound iko vizuri, amefika mwezi wa 6 au wa 5, mimba inatoka.
Mm.
Na mimba inatoka ni kwa sababu ukuta wa uzazi ambao mtoto anakuwa amejishika, kila kinachofanyika kwa mwanamke kwa 80% kina undergo, yani kinaongozwa na mifumo ya fluid system, mifumo ya uteute.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hata pale kwenye ule ukuta wa uzazi, kemikali zinapokuwa zinazidi, kumbuka ule ukuta wa uzazi ambako mtoto anajishika, ule ukuta wote unakuwa umejaa nutrients, ni damu ile inakuwa imejaa pale, imeganda, lakini ile damu inakuwa ina supply kubwa ya chakula.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo ambavyo unatumia kemikali ndivyo unajikuta ile kemikali inavyozidi kukaa pale inasababisha ile nguvu ambayo ilisababisha ule ukuta usibomoke, kwa sababu ya wingi wa kemikali zinaweza kusababisha reaction kwenye ule ukuta. Kwa hiyo inasababisha ule ukuta unaanza kumomonyoka, zinaleta miscarriage. Umeona? Kwa hiyo ina madhara makubwa sana, na chanzo kikubwa na eneo kubwa ambalo linatokea ni katika nini?
Mm.
Skin.
Mm.
Watu wanapaka usoni, watu wanapaki kwenye mikono, inawaletea madhara.
Mm.
Mwili wako wote una diffuse, unaingiza zile kemikali ndani ya mwili, na baadaye inakuja kumletea shida mtoto.
Sasa dokta, nyinyi ndio madokta, mm? Na haya matatizo yote mnayajua kwa mama mjamzito, anapokuwa mjamzito na mnamuona kabisa mama anahudhuria kliniki, sawa, anatumia vipodozi vikali na yani unajua watu ambao wanatumia viambato sumu, unajua wala huulizi, unamuona kabisa.
Kabisa.
Sasa nyinyi madokta kama mnajua kabisa kwamba mama kama akiwa mjamzito na akitumia vipodozi vya ambato sumu bado anaweza akapata matatizo kama haya uliyosema, kuharibika kwa mimba, sawa, mtoto kufia tumboni, sawa, kwa sababu ya kukosa oksijeni, sumu zimejaa mwilini. Sasa kwa nini huwa hamwashauri sasa wakina mama, na kwa nini hamtoi hizi elimu
Elimu zinatolewa.
wapi? Kwa sababu mimi naamini kama hizi elimu wa madokta, kwa nyinyi ambao mnajua sisi matatizo ambayo tunakuja kuyapata wakati tukiwa wajawazito, mngekuwa mnatoa hizi elimu na wakina mama wakiwa wanasikia.
Moja.
Sidhani kama mama leo akiwa mjamzito ataendelea kuwa na ujauzito alafu hapo hapo bado akawa anatumia viambato sumu. Kwa maana moja au nyingine, elimu haitolewi kwa kutosha. Kwa sababu mimi siamini kama mama kabisa unabeba mimba ya miezi 9, eh?
Yeah.
Unategemea kwamba baada ya miezi 9 utapata mtoto, lakini bado ukaendelea kutumia viambato sumu wakati unamhitaji mtoto.
Alafu yule mtoto unajikuta anafia humo tumboni. Mimi sidhani kama inakuwa sawa, kwa sababu mimi nakumbuka enzi za nyuma huko, wakati tumezaa sisi enzi zetu tunatumia viambato sumu, hatukuwahi kuwa na hii elimu. Sawa? Hata na mimi nilimzaa mtoto wangu akiwa na shida kwa sababu ya viambato sumu. Lakini sasa hili tatizo limekuwa kubwa sana. Watoto wetu wakiolewa kila siku mimba zimetoka, mimba zimeharibika, mimba zimeharibika, na wengine hali kadhalika washike kabisa mimba.
Yeah.
Sawa? Sasa nyinyi kama madokta mnawasaidiaje wakina mama wanapomwona kabisa ni mjamzito anakuja na ameharibika kabisa na vile viambato sumu, na mwisho wa siku ndio hiyo mwingine anakuja kuishia kwenye kisu, ukimshona ndio vile vinashindikana. Huwa mnawasaidia vipi unapomwona mama kama huyo?
Mimi nafikiri niungane na wewe kusema kwamba
Frankly speaking, huwa mnawaambia au mnaona kwamba mtaonekana kama mmewanyanyapaa?
Hapana, ila kama ulivyozungumza, ninafikiri elimu haitolewi ya kutosha.
Haitolewi.
Haitolewi ya kutosha.
Ndio.
Lakini cha pili, kwa sehemu mara nyingi huwa tunajaribu kuwaambia, mara nyingi huwa inatokea ambako tayari unajikuta wengi wameshapata madhara, lakini kadiri inavyowezekana huwa tunajitahidi kuzungumza. Tunazungumza na nafikiri hata wakiwa wanaenda kliniki, wamama ambao mara nyingi wamekuwa wanajichubua sana. Wale ambao wanatumia cosmetic ambazo wanajichubua na vitu kama hivyo, kwa sababu hata ukijichubua inakuwa ni ngumu sana wakati wa kufanyiwa operation, inaleta changamoto sana, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukafanyiwa operation ngozi ya juu inashindwa kushika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunachofanya huwa wanaelekezwa na kushauriwa mara kwa mara wanapokuwa wanaenda clinic, japo sio katika wingi huo, kwa sababu jambo hili halijachukuliwa katika uzito huo. Na mimi nikiri wazi, Mama Grace, nikiri wazi kwamba halichukuliwi katika umaanani hili swala, lakini huwa linazungumzwa baada ya madhara. Yaani leo ukimwambia mama kwamba usitumie viambata sumu kwa sababu wewe ni mjamzito, kama ambavyo utamwambia usitumie sigara uko mjamzito, kama utamwambia usifanye vitu 1 2 3 4 5 wakati huu, sio rahisi sana mtu kuelewa, japo huwa tunawaambia, lakini madhara huwa yanakuja kutokea baadaye, ndipo ambapo unakuja kumwelekeza mtu kwamba hiki hakikuwa sawa. Kwa hiyo nikubali kwamba na nikiri wazi kwamba elimu haijatolewa ya kutosha. Na ndio maana mwanzoni nimesema tunashukuru sana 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 Grace Product kwa sababu wamekuwa wanaeneza, yani ni kama wanazibua masikio ya watu kuwaambia kwamba jamani, kuna madhara mengine yanatokana na vitu hivi, lakini watu wengi hawajui. Na nafikiri pia mazoea ikatokea tukasema tuachane nayo, inaleta uzito, tuache tu, haizungumzwi. Ila ikitokea madhara baadaye, ni mama anajichubua, anakuja kufanyia operation, inashindikana. Unamshona leo, kesho imeachia, unarudi tena unamshona kesho, ngozi imeoza, pameharibika, tunamshona tena, ndio unakuja kugundua kwa sababu alikuwa anajichubua, kwa sababu anatumia makemikali, ile ngozi yako ya siri haipo tena, ule uwezo wa ku close inapokuwa imechanwa imepotea kwa sababu ya makemikali. Sasa anakuja kugundua baadaye kwa kuna madhara. Lakini kama angegundua hivi vitu mwanzoni na kutolewa elimu kama hivi ambavyo wewe unafanya, nafikiri inasaidia sana. Na ni kweli kabisa inaongeza na kusaidia watu wengi sana wakijua hii elimu.
Dokta, nikiangalia muda nao sio rafiki. Naona leo tumejikita tu kwenye swala la mtoto, mama na viambato sumu, madhara ambayo mama anaweza kuyapata kwa kumuumiza mtoto wake. Nafikiri wiki ijayo tutaendelea kwenye swala zima la baba naye anahusika vipi kwenye viambato sumu.
Yeah.
Lakini kwa kumalizia, nini wito wako kwa wakina mama ambao wanafika wakati sasa wanataka kushika ujauzito au wamepata ujauzito? Sawa, unawaambia nini wakina mama wa namna hii ambao wanatumia viambato sumu lakini akiwa mjamzito?
Mimi mama nafikiri Kuna kauli moja huwa nilisikia mahali wanasema turudi Edeni,
Mm. Mhm.
ambako huko watu wanaamini, baadhi ya dini zinaamini kwamba kulikuwa kuna asili tu.
Mm.
Ehe. Na tunashukuru Mungu kwa sababu tulikuwa tunasema wakati mwingine tutajipakaje mafuta ya asili na vitu kama hivyo, tutaachaje hivi, tutajipaka nini, tujipake mafuta ya kula.
Mm. Mm.
Lakini sasa hivi tunashukuru kwa sababu vimekuja vitu vya asili.
Mm.
Grace product zipo za asili. Mimi nafikiri wito wangu watu watumie vitu vya asili, waache kutumia viambata sumu.
Mm.
Hivi vitu vina madhara kiafya kwa huyo mama anayetumia au mtu yoyote anayetumia, hata kama ni baba au mama, lakini vina madhara kwa mama mjamzito kumwathiri mtoto wake.
Mm. Mm.
Wakati mwingine watoto wamekuwa wanazaliwa wana disorders. Yaani anazaliwa mtoto anaweza kawa hayupo vizuri, hai anashindwa kufanya baadhi ya mambo fulani, hawezi kufikiri, ufahamu wake unakuwa una shida kidogo.
Mm.
Yaani disorders zinatokea ni nyingi nyingi kutokana na vitu kama hivi, kwa sababu hizi kemikali zinapoingizwa ndani ya mwili wa mama au ndani ya mwili wa mtoto, yule mtoto anaweza kupata reaction kutokana na allergy alikuwa nayo.
Mm. Mm.
Sasa mama, unaweza kukuta una allergy na kemikali fulani iliyoko ndani ya mafuta fulani.
Mm.
Nasikiaga watu wanasemaga tu hivi, nimepaka mafuta yananikataa, yananitoa vipele.
Mm.
Yaani wanashindwa kuelewa kwamba mafuta yale yale, kemikali ile ile, yani wangejua reason behind kisayansi, mpaka anajikuta anasema yameniunguza au yameniletea mwasho.
Mm.
Yeye kaona kwa nje, lakini hajajua ndani nini kimefanyika mpaka ule mwasho umetoka au kaungua vile, kababuka vile, hajajua.
Mm. Mm.
Sasa anafikiri ametokea pale kwenye ngozi tu, kumbe ile imeenda mpaka ndani.
Mpaka ndani.
Sasa akigundua kwamba kumbe haya mafuta yana uwezo wa kubabua mpaka ngozi ya nje, yana uwezo wa kuleta reaction mpaka nje, basi angeweza kuyaachana nayo kabisa, kwa sababu yanaingia kwenye damu, yakiingia kwenye damu yanaingia kwenye maini, wakati mwingine yanaingia kwenye mifumo ya uzazi.
Mm. Mm.
Ndio unajikuta wakati mwingine sasa hivi wimbi, mama, kwa kumalizia, wimbi ambalo linaathiri sasa hivi mabinti wengi kupata maumivu wakati wa hedhi, wanaathirika sana, hizi ratiba zao hazieleweki.
Mm. Mm. Mm.
Maumivu makali, wengine mpaka wanazimia kabisa, wanatumia masindano, wakati hivi vitu mwanzoni havikuwepo kipindi cha nyuma.
Mm.
Watu kama walivyosema, kujifungua sasa hivi mwanamke ni miscarriage ni nyingi.
Mm.
Sasa hivi rate ambayo tunayo sasa hivi kwa mabinti wanaokuja ambao wameolewa hivi karibuni, wanakuja rate ambayo sasa hivi inakuja wimbi ambalo linasumbua sana mabinti ni kupata mimba, anaendelea kubleed, anaendelea kubleed, yani ana bleed, ana bleed, ana mimba kila ana bleed, anaendelea kubleed, ana bleed, anaendelea mimba, baadaye anakuta miscarriage umo umo, baadaye anakuta yani hilo wimbi sasa hivi limekuwa
Mm. Yote ni kwa sababu ya viambato sumu.
lina madhara sana, lina madhara.
Mm. Dokta, mimi nikushukuru sana na ninaamini kipindi kijacho tutakuwa tunaendelea kuzungumzia madhara ambayo mtu anaweza kuyapata kwa kupitia vipodozi viambato sumu.
Nashukuru sana.
Nikushukuru sana wewe ambao umetupa muda wako na naamini kwamba kuna mengi umejifunza kupitia Dr. Devi. Si ndio?
David.
Dr. Devi amezungumzia kwa madhara hasa ambayo mama mjamzito ambavyo unaweza kumuumiza mtoto ambaye yuko tumboni mwako. Matokeo yake mimba zimekuwa nyingi zikiharibika. Leo umepata mimba, imekaa miezi 4 5, mimba imetoka. Umepata nyingine, mimba zinazidi kuharibika zaidi ya mara 4 mara 5. Hebu jihoji wewe mwenyewe hapo ulipo, kwa nini mimba zako zinakuwa zinaharibika? Jichunguze, jiangalie. Kama kwa unatumia viambato sumu, basi hebu jitahidi kuacha ili tuweze kulinda afya zetu, kwa sababu tumeambiwa mtaji nambari 1 ni afya yako mwenyewe. Ulikuwa nami mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi wa Grace Products Limited. Bye bye.